Ni mambo gani ambayo yanafanya mtu ambaye alijifungua kwa njia ya kisu ama operesheni aweze kupata urahisi zaidi katika kujifungua kwa njia ya kawaida katika mimba inayofuata? Namba ya kwanza, kama uchungu ulikuja peke yake, uchungu haukuletwa na dawa, daktari hakutia dawa ama vitu ili uweze kujifungua. Kama ilikuja tu kawaida, uchungu ulikuja tu kawaida peke yake, basi inaongeza ile nafasi ya kuweza kujifungua vizuri bila hatari na bila tashwishi au ugumu. Number 2, kama mtoto ni mdogo vizuri, inarahisisha mambo. Number 3, kama uko katika hospitali ambayo iko na kila kitu, iko na theater, iko na huduma za damu, kwa daktari ambaye anaelewa anavyofanya, mtoto amelala vizuri, basi inarahisisha mambo zaidi. Lakini ikiwa labda umepitisha siku na lazima uongezewe dawa ya uchungu, hapo inaleta tashwishi na inawezekana kwamba alafu kuweka zile dawa za uchungu pia ni hatari, sababu zinahitaji kuwa makini sana, ambao saa zingine hatuwezi huo makini wa zaidi, sababu kile kizazi sio kama ambacho hakijakatwa. Kwa hivyo inaweza leta shida katika kile kuongeza dawa za uchungu na ikahatarisha maisha. Kwa hivyo ikiwa tu kinatural, mtoto ni mdogo vizuri, umemaliza miezi 18, basi unaweza jifungua kwa njia ya kawaida na inarahisisha mambo rahisi. Lakini ikiwa kwa mfano umepitisha siku, hauna uchungu, basi naweza tu kupa uwasia uende tu ufanyiwe upasuaji tena badala ya kwenda kuwekewa dawa za uchungu. Asante na natumai kwamba tumeelewa mambo yote katika hii video, and share and subscribe. Thank you.